Swala la tano ni la nidhamu na uadilifu kwa watumishi wa umma katika kuwahudumia wananchi. Kumekuwa na malalamiko ya wananchi kuhusu matumizi ya lugha chafu, kucheleweshwa huduma au kudaiwa rushwa kwa watumishi wa serikali. Na hili nataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mlibebe ipasavyo, maana huko chini ndiko kwenye shida hiyo. Swala la sita, nitoe wito kwa Watanzania wote kuongeza ushirikiano na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya pamoja na vyombo vingine vya dola katika mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya ili tuokoe vijana wetu. Leo asubuhi nilipokuwa kanisani nilipata wasaa wa kuzungumza na Baba Askofu, na kwa huzuni kabisa alinieleza uzito wa kuwepo kwa madawa ya kulevya. Alinieleza kwamba kwenye mkoa huu kumekithiri biashara ya kuberi, bangi na vile vile vilevi kwa watoto. Kwa niombe sana wakuu wote wa mikoa na wakuu wa wilaya kwenda kusimamia masuala haya. Pamoja na kwamba serikali inafanya jitihada kubwa na kwamba hivi karibuni mmeshuhudia serikali za idara ile inayopambana na madawa ya kulevya, jitihada zile zimeonyesha kupambana sana na madawa yale katika maeneo ya Arusha na Kilimanjaro. Sasa nikawa najiuliza, hivi ndugu zangu wa mikoa hiyo inayootesha hayo mazao, bangi, mirungi na mengineyo, hawakuona biashara nyingine yoyote ila biashara hii? Sasa niwaombe sana, twende tukasimamie upandaji wa mazao mengine, na kwamba mazao haya walioyazoea hayakubaliki ndani ya ardhi ya Watanzania. Saba, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais yenye dhamana ya mazingira iendelee kutoa taarifa ya hali ya mazingira kila baada ya miaka miwili kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Kwa kufanya hivi, tutaweza kupata tathmini sahihi kuhusu namna tunavyohifadhi na kuyatunza mazingira yetu. Kwa sasa, taarifa ya mwisho ya hali ya mazingira iliyotolewa mwaka 2019. 8, kuwepo na mamlaka moja ya usimamizi na uratibu wa biashara ya hewa ukaa, kwa maana carbon trading, ili kuepuka mkanganyiko unaweza kujitokeza au unaojitokeza kutokana na kila taasisi au wizara kuingia mikataba kwa utaratibu wake. Tumeweka misingi ya kufanya biashara hii. Misingi ile iangaliwe kikamilifu, na kila anajiingiza kwenye biashara hii, basi wizara au ofisi ya makamu wa rais inayoshuka na mazingira iwe inaelekeza jinsi ya kufanya biashara hii. Waheshimiwa viongozi, nimekumbushwa hapa kwamba ile kampeni ya Mito ni Maisha ni Azam TV na sio TBC. Kwa hiyo TBC nanyi tafuteni kampeni kubwa muweke. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, baada ya kusema hayo niliyokusudia kuyasema katika maadhimisho haya, ni wasihi wa Tanzania wote tuendelee kulinda, kudumisha na kuimarisha amani, umoja na mshikamano wetu kama taifa. Tufanye kazi kwa bidii, kila mmoja kwa nafasi yake, ili tuchangie kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu kuelekea kwenye kujitegemea. Na sasa nitamke rasmi kwamba shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu zimefikia kilele chake leo katika mkoa huu wa Manyara. Lakini pia niwakumbushe kwamba mwakani tutakwenda kuuwasha Kilimanjaro, na ni kwa sababu mwakani tunatimiza miaka 25 tangu kifo cha baba wa taifa. Kwa tunakwenda kuwashia kule ulikopandishwa Mwaka 61, na tunakwenda kumalizia mbio za Mwenge katika mkoa wa Mwanza. Mwisho kabisa, niwatakie kila la heri katika ujenzi wa taifa letu na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.